Kwanza mwanaume wangu mimi shoga yangu ameshanikataza kukaa nje namna hii. Muda wote akipiga video call anataka niwe ndani, anataka nitulie ndani, hataki niongee na majirani, wanafiki wanafiki, wambea wambea, maneno maneno hapendi. Kwa hiyo hata hapa ninavyoongea na wewe ni vile tu ndugu yangu, lakini bwana wangu mimi wa nje hapendi niongee ongee na watu ovyo ovyo.
Penzi tamu, penzi limenoga, penzi mpaka unatamani kutoa ushuhuda. Ai mwenzangu, hongera mwaya.
Asante udugu wangu, hivi ninavyokuambia anakuja kunishughulikia. Mimi mwenyewe nahama Tanzania muda sio mrefu mbele, naondoka zangu.
Wewe sio mwenzetu kweli. Wenzangu wewe, mwenzangu wewe Shogile una bahati, bahati yako sio ndogo. Mapenzi kama hayo watu wa Marekani wenzako wanatafuta, lakini wewe unakwea tu mapipa, unakwea tu mapipa. Yule waruka.
Alafu kuna watu wetu wanaodanganya, "Oh, huku nikiwa nje siwezi kutuma hela." Mimi natumiwa hela asubuhi ya matumizi, mchana, jioni, yaani muda wote pesa inaingia kwenye simu. Eti mtu akiwa nje anakwambia eti hapa kutuma hela siwezi mpaka sijui niende wapi. Bwana wangu 24/7 anatushusha muamala.
Hongera mwaya, yaani umeweza bila nguvu. Mimi nikipata bwana kama huyo udugu wangu, nitamshika, nitamshikilia mpaka nitamshikilia tena. Maana maisha yetu haya ya kuungaunga salio malige. Hai, nakwambia mimi ningemshikilia huyo, akienda kulia nipo naye, akienda kushoto nipo naye, akicheka nipo naye, akilia nipo naye.
Shoga yangu,
Shogile umepata. Mahidiha, tulia kwenye hilo penzi.
hata usijali ndugu wangu, na unafikiri unapatikana kirahisi rahisi? Mwanaume wa nje hapatikani kirahisi rahisi, shoga yangu, labda umpate tapeli. Mwanaume wa nje anapatikana kwa ma connection. Upo, kwa hiyo usitegemee. So kila mtu mwenye mwanaume wa nje unafikiri anapata kirahisi rahisi. Connection mama.
Ndio sio wana ndugu zako tena tupachikage kwenye connection hizo, sio unaenda peke yako kukwea mapipa ya udugu wangu. Maana jirani yangu wewe tangu uhamie kwenye nyumba hii na kuona mambo yako sio madogo. Mbona mambo makubwa makubwa kama hivyo na bwana wa Dubai nakusikiaga huko eti bwana wangu sio Marekani huko, ukirudi Tanzania niletee vitu ya Marekani huko. Umeweza bila nguvu.
Kumbe unanisikilizaga simu zangu.
Ah, mimi tena kwa kupenda umbea, napenda umbea kuliko kula. Yaani mimi umbea na umbea, yani napenda sana umbea. Nakusikilizaga sana nakusikiaga unaongea na bwana wako wa Marekani.
Shauri yako, video call nyingine zinakuaga hapo, sioni, shusha chini. Sasa wewe angalia angalia tu.
Haya mwaya udugu wangu, zingatia hilo, mimi bwana Marekani na mimi namtaka udugu wako.
Haya ndugu wangu.
Haya jirani mpya. Sasa na mimi nianze kuosha vyombo vyangu hapa, muda unazidi kwenda na
Pungasese, punga.
sasa hapa nikanunue vichipsi vumbi nije kupika.
Nani? Pungasese. Samahani.
Niambie.
Ndugu yangu.
Vipi? Vepe?
Yaani unajua nilijua umelala nikasema nisije nikakuamsha nikakuharibia usingizi.
Hamna bwana udugu wangu. Mimi muda wote unajua niko juu juu hapa napoenda kwambia hapa naenda sokoni hapa. Nilikuwa naenda ginja ginja nikanunue viazi nije kupika chips vumbi.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nina shida, naomba unisaidie. Shida yangu ndogo tu. Unakumbuka nilikwambia nina bwana wangu Marekani?
Nakumbuka vizuri.
Basi
Si ndio bwana uko nana unabaruza naye?
ametia timu Tanzania hivi ninavyokuambia, naomba unikopeshe nauli nipande bajaji, maana amenikataza kupanda bodaboda, ajali nyingi. Kwa hiyo napanda zangu bajaji, nikifika kule ninapochukua maokoto yangu na kuja kukurudishia hela yako ndugu yangu, nipate usafiri nikampokee bwana.
Makubwa makubwa abata kucheza msakata. Hivi wewe si ulikuwa unatamba hapa? Ona bwana Marekani ulikuwa unanistaajabisha wewe. Huyo bwana Marekani mbona hajilimbwasi cha maana? Mbona havai cha maana? Kila siku unajilimbwasa mataputapu hapa. Una bwana Marekani bwana wewe unataka sifa sifa za bure. Una bwana Marekani ukoje kuniomba buku?
Sasa ndugu yangu, kwani mimi hapa nazungumzia mambo ya buku, mimi niazime shilingi 10,000. Mimi nikirudi sitakurudishia. Mbona maneno yanakutoka wakati mambo kwa ushahidi? Mimi naenda narudi, go and return na kukabidhi hela yako mkononi.
Sijamwona bwana wa Marekani hapa. Usijifanye wewe kama wao wakati wewe kama sisi. Ungekuwa na bwana Marekani hapo ungeshatumia nauli hapo, angekukodia boti mpaka hapa, boti ingekuja uwanjani hapa. Ungeondoka hapa mama kwa matambo. Yaani wewe ukijifanya mnazo unaweza kucheza ngoma utakazo. Umekuja hapa kwa sifa kwa matambo nakwambia. Utaondoka hapa kidabo mtingisa.
Sawa ndugu yangu, basi asante.
Gera raia.
Okay, nitampigia mimi bodaboda wangu atanifuata hapa, nitamlipa siku yoyote kwa sababu sio Mswahili kama wewe.
Gera raia.
Nenda bwana.
Una bwana Marekani wewe, bwana Marekani utakuwa na wewe. Huyo bwana misosi.
Sawa. Au si?
Bwana girl.
Haya, asante, nashukuru. Utakuja na shida zako ndogo ndogo za kuomba kiporo.
Langu jicho, langu jicho, langu jicho, sinyanyui mdomo wangu.
Yangu jicho. Jirani yangu mie huyo.
Niambie.
Udugu wangu tunaishi nyumba moja lakini huonekani, umejifungia wapi? Umeglow mwenyewe, ngozi iko hivi na ng'are ng'ari.
Ndugu yangu, si unajua tena bwanangu hataki nitoke toke nje nizulule zulule juani napaka mafuta ya gharama hivi ninavyokuambia. Mipango ya harusi, vikao vimeshaanza kufanyika na ndugu zake wako China, wako Dubai, wako wapi sijui, yani ni mambo ya ndege ndege tu. Kwa hiyo hivi ninavyokuambia harusi yangu inafanyikia Uwanja wa Taifa.
Penzi jipya hilo.
Habari nalo.
Asiyejua nani? Mchapo wote uko hapa, taarifa zako zote ziko hapa. Unatembea na vibabu, unatembea na mbabu ule ana jasho la miaka 1910 huko. Wewe mbona unatafuta laana zisizohitajika? Unatafuta laana kwa lazima. Yule si kama baba yako wewe jamani. Embu acha, mimi najua kila kitu, acha hizo tabia bwana. Yule bwana una hivyo, yule mzee unamtumia kwa matumizi gani?
Unanichekesha kweli, unanichekesha tena, unanichekesha sana. Hivi ninavyokuambia ndugu yangu, harusi yangu haifungii Tanzania. Mimi nikafanya ndoa yangu Tanzania. Natafuta nini kwenye vumbi vumbi kama hivi? Mbele huko maifi zangu kwanza wazungu hivi ninavyokuambia. Wako Ujerumani. Sasa nataka kusemaje?
Picha linaanza, babu mwenyewe ni mume wa mtu. Asiyejua nani, unatembea na mume wa mtu.
Mimi
Unauliza unalo twitwi. Najua kila kitu, unatembea na mume wa mtu. Sasa wewe yule mume wa mtu unatembea naye kibabu, hakupi chochote maskini ya Mungu. Hujabadilika lolote. Bado upo vile vile fuba. Unamtumia kwa matumizi gani yule babu? Unataka kumtoa kafara?
wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, usilolijua ni sana usiku wa giza. Mimi ninavyokuambia, huyo unayemzungumzia mimi ananilisha, ananilipia kodi, ananifanyia kila kitu unachokijua wewe. Alafu nilikuwa sitaki kukwambia wachawi wengi mpaka ujue mambo yangu ya ndani, ujue siri zangu. Unataka kuniloga, kula yako yenyewe shida wewe.
Siri gani bwana unatembea na mume wa mtu tena kuhudumii lolote, bado uko vile vile fuba pisha mie bwana bwana go bwana.
Muha. Asante bwana, gesi imefika. Ah, hii si unajua tena gesi nzuri na hichi kidudu umeniwekea kizuri kipya hichi. Usijali hiyo utakunywa soda. Sio kama nimekosea, nimefanya muamala kwamba sio kwa bahati mbaya makusudi hiyo. Nimekutumia ili unywe soda eh. Basi sawa, hamna neno. Asante, asante.
Jirani yangu mie huyo.
Niambie.
Naona mwenyewe umekaa hapo, sio shida zako.
Si unajua tena gesi iliniishia, alafu mimi kuishiwa gesi sipendi. Hata paka kadogo nataka ninunue pleti mbili.
Nakujua sio shida zako, mwenyewe ushavuka huko.
Pleti mbili, pleti mbili unajua huku unapika ugali, huku unapika mboga yako kanaisha dakika mbili tu. Alafu hizi nishavuka hizi levels, unajua.
Ah, wewe tena mpenda sifa. Sasa jirani bwana, mimi nimekuja hapa tuongee kitu kimoja. Yalopita si ndio ile tugange yajayo. Mimi mwezio mdomo wangu mimi uko wazi, mdomo wangu mimi hujavaa nguo, mdomo wangu haujavaa nguo ya ndani. Kwa nakumbuka nilisijasahau, nilikuchamba njiani, lakini tusameane tu jirani yangu. Si unajua si binadamu.
Usijali vitu vidogo. Usijali. Unasemaje?
Sasa udugu wangu, yani mwezi wa tangu nimeamka asubuhi leo tumbo na mchango. Kwanza Simba wanacheza. Kwa hiyo yani nakwambia tumbo hatari hajatulia, tumbo linachefua hatari. Kwa hiyo naomba kidogo niazime gesi yako niende nikachemshe vidawa vyangu na dawa yangu ndani hapa ya nyumbani. Nichemshe kidogo hapa nishtue mchango maana tumbo linaniuma hatari.
Yaani umeongea maneno mengi, umeanzia mbali. Hivi sio vitu vya kuombaomba muda wote huo. Wewe chukua nenda kapikie chuma kile pale.
Na kujua sio shida zako. Yaani wewe mpenda sifa, ushavuka huko.
Unataka uchemshe nini?
Nataka nichemshe vijidawa vyangu vya Kiswahili hivi nishtue mchango udugu wangu mahidiha.
Pika na chakula cha mchana, ukitaka na chakula cha usiku pika, utairudisha muda wote, chukua.
Aya, ngoja kwanza nichukue na kichuma chake. Yaani mimi nakujua wewe mwenyewe una baya, Mungu akuweke.
Jali.
Mahidiha, Mungu akuweke. Ndio maana una glow, hata ngozi yako pia unakipaka losheni, losheni inakubali kwa ajili ya roho yako. Roho yako nyeupe kama shuka fieta.
Sawa, asante. Sasa usisahau pika kabisa chakula cha usiku, usihangaike.
Napika nini ugali na takataka za bahari. Vipi nikuwekee?
Ah, takataka za bahari nini?
Ani vijidagaa vile vya Kiswahili Swahili. Na tena vijindimu kidogo vya kudabua vikudabue.
Nishavuka, mimi nitakula samaki wakubwa dagaa nini?
Ami mwenyewe pia nilikuwa nasubiri hivyo ukatai, maana kijugali changu kidogo.
Usijali.
Nilikuwa nasubiri, nilikuwa nataka nijue wewe na una tabia uroho.
Ah, mimi uroho
Kumbe mpenda sifa uroho pia unao.
sina hata uroho ndugu yangu. Mimi nakula mapizza, mabaga.
Anakutania sio shida zako.
Pika zako, mimi hapa nataka niende zangu Coco Beach, kuna sehemu inaitwa Bravo, nkale baga kwanza. Aya, njoo nyumbani unichukue unipeleke zangu Coco, kale miogo mimi na mishikaki. Aya.
Pungasese, punga, pungasese.
Punga sese. Punga sese. Punga.
Pungasese jina langu dash dash mchumba wangu.
Sawa. Sasa nimekuazima gesi na nikakupa uhuru wa kuitumia. Ile gesi umeifanyia nini? Mbona imeisha na ni leo tu?
Jamani kweli umaskini huu, umaskini mbaya. Gesi mbona nimekurudishia gesi yako nzima tu? Mbona unakuwa na tabia mbaya kitutu?
Gesi umeitumiaje mpaka imeisha?
Wewe mpenda sifa.
Gesi umeitumiaje? Hakuna cha kitutu. We gesi nimekuazima kwa moyo mweupe. Haya. Umenirudishia, nimeiweka ndani bila kuifungua, sijaipikia, sijaifanyia chochote, nafungua nafanya.
Na mimi gesi nimekupa gesi, mbona imejaa magaru magaru, nimekuletea gesi full tanki.
Wewe unajizima data eh? Unajizima data eh? Wewe ile gesi umenibadilishia, umenipa tupu au umeifanyia nini?
Yaani kwa taarifa yako kwa utambuka ufahamu. Nimefanya kusudi hapa kiroho changu montribu kiroho wala shida. Nakwambia nimefungua pale nikaiacha we gesi inawaka we inawaka we, mimi kwangu paraha tu. Uchungu msibani.
Ah, basi sawa, wafadhilaka wapundaka.
Nimefanya kusudi.
Wafadhilaka wapundaka, we unaga jema. Sijawahi kukufanyia wema hata siku moja ukanilipa.
Fitna naipenda vepe. Yaani mimi kuchukua nyaya kijani nikachukua na nyaya nyekundu nikagusanisha nikatengeneza shoti. Sio shida zangu. Mimi mwenyewe hapa sijielewi kichwa ndazi.
Hamna neno, nashukuru. Na siku nyingine utakuja na shida zako. Kwani gesi ile kujaza si 23,000? Mimi sio shida zangu, nishavuka muda kitambo, naenda najaza gesi, alafu siku nyingine utakuja na shida zako ndogo ndogo. Kitutu nisaidie gesi. Kama utaona nitakuazima gesi yangu.
Sio shida zangu, sina shida ndogo ndogo. Oh, angalia hata kuazima gesi. Mimi mwenyewe ukiniuliza moja jumlisha moja na kujibu 200. Huyu angalia hata kuazima gesi, umevagala umevagila. Nimekufanyia kusudi dada mpenda sifa. Mpenda sifa girl.
Hey, yani hapa ni mwendo wa kusikiliza nyimbo za kizungu tu, ni mwenzi bwanangu. Bwana wangu na mambo ya kizungu, bwana wangu mambo ya kizungu na yeye. Yaani hapa pambe tu nikiingia ndani. Oya, yani ni mambo ya kizungu tu, slow music za kufa mtu. Sabufa wangu ndio hili ndugu wangu. So shida zangu.
Ongera jirani mpenda sifa, sabufa lako zuri hatari. Umenunua bei gani?
Zuri mama. Asubiri sasa usije ukavunja utadondosha.
Nauliza umenunua bei gani? Nilikuwa nauliza tu bei yake.
Na risiti au bila risiti?
Bei yake yote kwa ujumla yani.
Nimenunua 580,000 udugu wangu, 580.
Kweli naona mambo yako sio mabaya, mambo yamenoga.
Sio shida zangu udugu wangu. Hapa nataka nikiingia ndani nikijifungia ni mziki tu, slow motion mama, mambo ya kizungu, mambo ya kizungu zungu, yani sio shida zangu.
Shogile mimi mwenyewe kiukweli nimepenta. Mambo yapo kwa vibabu, mambo yapo kwa vikongwe, mambo yapo kwa over age.
Wewe nilishakuelekezaje? Au sio eh?
Tupatikane basi kiukweli ndugu wangu, mimi mwenyewe nataka mbaba.
Angalia utavunja.
Na nasemaje, nataka mbaba mbabu na mimi ndugu wangu akuneka mjini na mimi ninunuliwe masabufa kama hivyo ndugu wangu nitambe. Sina hata radio ambao ndani kwangu.
Mimi na mabwana wawili, ninaye huyo mbabu mbongo lendi, alafu ninaye huyo mtu wa nje mzungu Mjerumani.
Mambo yamenoga, mambo yapo huko.
Wewe unateta unazoza hivi ninavyokuambia shoga yangu, nataka ninunue TV inchi 75.
Unalana Shogile, unalana.
Nimeuliza bei 2,300,000 3.
Mambo yako mazito udugu wangu. Mimi nachokitaka unipatike kwa mbaba mmoja tu na mimi nipate kuniweka mjini mjini hapa nitambe. Nijiachie. Mimi nikipata mbaba baba Shogile nitatamba hapa mtaani, mbona atajua hajui. Baba yangu mbona atamjua, nitakuwa na mchana ndefu mwenyewe nampaka mafuta baba wangu na mpafanya fanya massage kitambi chake.
Unajuaje kama atakuwa na ndevu? Kama atakuwa na kibara.
Wewe udugu wangu mimi sinajua mtu wa ma connection utanitafutia mwenye ndevu.
Shogangu mimi nishakoma kutafutia watu mabwana. Unamtafutia mtu bwana hata akukumbuke kama dalali yake, akipata bwana anajisahau, anakulalaha mwenyewe. Oi,
Kiukweli bwana Shogile mahidiha. Naomba tuongee tu ukweli udugu wangu. Mimi naomba unisaidie, unipachike kwa mbaba. Kwa mambo haya, mambo ya masabufa udugu wangu, unaenda kusikiliza muziki kwa una enjoy kuanzia Monday hadi jioni unasikiliza muziki. Umeshaniambia wampenda sifa, unaenda ukasikiliza nyimbo za kizungu mwenzi bwana yako.
Kaka, sio shida zangu hivi ninavyokuambia, nataka nisikilize wazungu wazungu na mimi.
Basi tupachikane udugu wangu huko kwa.
Sawa, nitakupa namba ya shemeji yangu mmoja hivi.
Sasa
Unaweza kuongea Kiingereza?
Mtajifunzaga tena udugu wangu. Kwenye mambo ya maokoto nishindwa kuongea Kiingereza.
Wewe unatakiwa ujifunze hapa sasa hivi.
Yaani kwa yes no yes no English ni wewe.
So hivyo, how are you? Sema I'm fine.
Rudia tena.
Mimi nikikwambia how are you, unasema I'm fine. How are you?
Problem.
How are you?
What?
I'm fine. Nikikwambia what's your name unaniambia my name is Pungasese, yani jina lako nani?
Na mimi jina langu Punga la Mapunga Dangote.
Sasa kwa bwana sasa unatakiwa ujiseksishe, sio punga la mapunga Dangote, seksisha sauti.
Punga la Mapunga.
What's your name?
X?
What's your name?
Say what?
Bwana umekosa.
Eh?
Yaani unajitia chizi hapa bwana ushakosa. Bwana huwezi kupata.
Bwana Punga la Mapunga.
Hapo sasa unaona mambo.
Punga la Mapunga.
Sasa kumbe kujiseksisha unaweza kujitia mpana kama pazia la sinema kitu gani? Sikiliza. Kachukue simu nikupe namba ya shemeji yangu.
Na unaniendesha wewe mbwa, kisa wewe bwana tu wewe mwenye maokoto mubaba.
Sasa
Sasa basi kwanza udugu wangu ngoja nikuulize kitu cha msingi. Wewe umejilimbwasa.
kujilimbwasa yani kula.
Yani kujilimbwasa kula.
Mi kula nile wapi? Huku kuna sehemu ya kula. Mimi leo sijisikii kupika. Nataka nitoke zangu nikale huko mbele KFC.
Basi tufanye tuchange, tupike hapa kama mashkolo wido au tupike viugali na takataka za bali au tupike nini hapa chochote, biriani, pilau.
Tuchange?
Tuchange mimi na yani wewe utoe hela kama 5,000 na mimi nitoe 5,000 tupike hapa. Tujilimbwase hapa.
Mi mambo ya kuchanga changa hapana. Labda tu mimi nitoe hela ninunue kila kitu, nipike chakula. Kuchanga tena? Wewe una hela ya kuchanga wewe? Wewe una hela ya kuchanga kusema uchange kweli tupike biriani liwe na nyama ya kutosha, liwe na mayai, liwe na viazi. Wewe mimi nitapika utakula, changa mambo ya kuchanga. Hiyo hela yako kanunue ndizi, labda ulie hilo biriani. Mimi ngoja nipike, umenipa mwasho washo. Sikia.
Hebu usinishike mimi kwanza, wewe una maokoto una ushuzi wewe. Na ungekuwa na hela wewe mbwa kasoro kujamba tungepata shida hapa mtaani, tusingepumua. Una maokoto.
Ha?
Ha, kisomo cha watu wazima iko.
Mimi afu wa mdomo wako ndo unaokuponza usipate mabwana wa maana.
Unauliza na lutwitwi.
Utajua mwenyewe, usinihusishe na njaa zako. Wewe utajua mwenyewe una njaa, umeshiba huko.
Hivyo yani.
Hivyo.
Kwenda.
Kwenda mwenyewe.
Get out of here. Abela shimodolide.
Kwenda wewe. Ki? Sasa huyu kanipigia nini? Kaa kichaa.
Yaani hapa nimeshiba hatari, nishajilimbwasa chapati zangu tatu na maharage. Hapa niingie zangu ndani nikalale.
Ngasese. Samahani kidogo. Naomba nionje hata kijiko kimoja.
Zamani za kale.
Naonja kijiko kimoja.
Bwana mtulie bwana wewe. Uonje nini? Hebu acha mimi nijilimbwase vijinyama vinitoke.
Basi niwekee hata hapo kidogo.
Mwenzetu siku hizi umekuomba omba eh. Wewe si una bwana kila nchi, una bwana Dubai, una bwana Marekani, una bwana kila nchi na kila bwana aliyokuwa kwenye hiyo nchi anakuhudumia. Imekuwaje? Imekuwa vipi?
Wewe acha tu ndugu wangu. Yaani hivi ninavyokuambia wale mabwana zangu wote wameniacha. Sijui nani kaniroga. Yaani aliyeniroga kweli kanipatia.
Kibalike kidenye kisoligwa. Njoo ukome kujishaua. Ulikuwa unajikweza hapa na bwana Marekani sijui nini. Tena juzi nimekwambia Shugile, tuchange hapa tupike wote. Umenichamba, umenikataa hapa mchana kweupe.
Basi ndugu yangu, yaliyopita si ndwele tugange ajayo. Mbona mimi nilikuwa nakupa gesi unatumia, nakupa chakula.
Yasa wapita si ndio tugange ajayo. Pisha mie, achana na mimi. Mimi maisha yangu mwezio haya madogo ya kutia maji tia maji, lakini naishi na enjoy na kula na shiba. Sio shida zangu, shavuka huko mie.
Najua umevuka ndugu yangu, lakini ubinadamu kwanza, mambo mengine hebu achana nayo. Mimi mwenzako na hali ngumu hivi ninavyokuambia, toka asubuhi sijala chochote.
Ya nini nyama usiokula usifukuzie nzi? Achana na mimi bwana wewe. Pisha mie. Kacheze huko unapochezaga. Sifa zimekujaa. Ah, bwana kakuacha. Una cha bwana Marekani, una cha bwana wapi Kongo, una cha bwana kokote, upo hapa hapa udugu wangu. Hey! Mbona Marekani?
Ungasese, acha basi kucheka kwa kejeli, mbona unatia hasira wewe?
Abeda shimo lolide.
Eh?
Bwana go.
Mbona nifukuza?
Bwana wa Marekani amego.
Hebu acha makebei yako lakini.
Bwana wa Kongo amego.
Ngasese basi.
Uambulie kitu hapa. Kwa zile sifa za unanifanyia, sikupi chochote.
We jamani punga nawe noso punga. No, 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 no. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta.
Punga sese. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega flaka wasta punga sese. We jamani punga. Nawe nusu punga.